Mchungaji, tumeona jana Yanga wameshinda goli 4-0 dhidi ya Tanzania Prisons, lakini kuna maneno mengi sana yamezuka. Tukianza na ishu nzima ya goli la mkono. Wanasema jana kulikuwa na goli la mkono kama lile la marehemu hayati Maradona. Lakini vile vile kuna swala la aliyekuwa afisa habari ndani ya klabu ya Simba na ndani ya klabu ya Young Africans. Kuna majibizano kidogo pale na askari magereza. Bila shaka nataka kusikia unazungumza nini na watazamaji wa Mnyasa Media. Karibu.
Kwanza tunamshukuru Mungu tufikisha siku hii ya leo. Lakini raha zaidi kwamba siku ya leo tulivyoipata, kuna watu wengine hawakuipata siku ya leo. Usione umeamka hivi, kuna watu wengine hawakuamka hivi. Kuna wengine mida hii wako ICU, kuna watu miili iko mochwari, kuna watu wako magereza, kuna watu wako majumbani wanaugua. Kwa hiyo chance uliyoipata ni kumshukuru Mungu sana. Ila sisi wanadamu tulio wengi hatupendi mambo ya kumshukuru Mungu. Sisi tulivyokucha tunajiona kwamba tumeamka kwa nguvu zetu. Hapana, Mungu ndo katuamsha sana siku ya leo. Kwa hiyo sifa na utukufu ndio kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ndio na siku ya leo. Sasa tuende kwenye hiyo mada yako. Yanga tulijua mapema lazima Yanga atashinda. Sisi hata juzi nilikuwa kwenye redio kubwa ya Tanzania, nilisema maneno kwamba Yanga kesho itakuwa ni sherehe. Tena sikutegemea kwamba nini, nijue ni zaidi ya hizo. Kwa sababu Prison ndio wametoka kumfukuza kocha. Pili, wachezaji wa Prison walio wengi viwango vyao sio Prison ile ya miaka ile, ni viwango vya kawaida sana. Kwa hiyo ndio maana unakuta Yanga tulitegemea kwamba itapata sherehe ya magoli mengi. Kwa hiyo tukushangaa jana Yanga Prison kufunga goli 4. Sisi tulishangaa Jumamosi Simba kufunga goli 4 ugenini, goli 5. Ndio kitu ambacho tulishangaa. Kwa hiyo issue ya jana tulitegemea, ila tukutegemea kwamba atakuwa magoli machache kiasi kile. Tulijua atakuwa zaidi ya yale kutokana na timu ambayo wanacheza nao. Wametoka kumfukuza kocha, maana mwenendo wa kocha sio mzuri ndani ya Prison. Kwa hiyo Yanga alikutana na timu ambayo tayari haiko sawa. Kwa hiyo tutegemea inaweza kuwa ushindi mkubwa zaidi. Yeah.
Kuna msemo umetokea baada ya ushindi wa jana wa goli 4 dhidi ya Tanzania Prisons ambao Yanga aliupata katika uwanja wa KMC. Inasemekana kuna goli la mkono. Hayo ni ya kweli?
Inawezekana la mkono, lakini referee inawezekana kuona. Unajua referee linesman juzi ulimuona Ahoua. Ahoua alimlalia mtu. Lakini referee hakuona ile kitu, akaweka
Kwa hiyo ile haikuwa faul.
alimlalia mtu. Alipomlalia mtu, referee akasema ipigwe faulu. Sio leo ikaonekana yule ndo alimzuia. Kumbe alitumia akili. Kwa hata jana kilichotokea inawezekana ni akili tu ya mfungaji na referee hakuona. Na wachezaji wanapokuwa uwanjani wanafanya kile wanalofanya kuhakikisha wanamdanganya referee ili timu yao iweze kunufaika. Jana yule alifanya akanufaika, kamdanganya referee na limekuwa goli. Kwa hiyo ni vitu katika mpira, ni vitu vya kawaida sana, sio vitu vya kushangaa. Labda iwe kuwe na AVR. Na AVR tena wale waende wakalalamika, ndio inaweza kuambia bwana ulilofunga sio goli. Lakini hii ya kucheza bila AVR, hivi ni vitu vya kawaida vinatokea sana. Kuna hata penalty zingine sio sahihi. Mtu anaweza akatolewa nje ya penalty ikaingizwa ndani ikawa ni penalty. Sababu AVR hamna. Kwa hiyo iliyotokea jana kwamba alifunga kwa mkono, referee inawezekana hakuona.
Lakini mchungaji, tubaki hapo hapo. Kwa nini kukiwa na maamuzi yasiyo sahihi labda kwa referee kutoa kadi ya njano ama kadi nyekundu kwa mchezaji, mechi ikiisha, kamati ya maandalizi ya michezo ikikaa utakuta inatoa taarifa kwamba kadi aliyopata mchezaji fulani imefutwa, haikuwa sahihi kwa mchezaji. Lakini kwa nini goli huwa aliondolewi? Kana kwamba manake sheria haibadiliki.
Ni kanuni hizo. Kanuni kwamba ile kamati ya masaa 72 ikikaa haijawahi kutengua matokeo, ila inatengua tu labda kadi, umeona, au mtu kufungiwa, ndio vitu kama hivyo. Lakini kwa ujumla ni kwamba ile kamati ya masaa 72 haijawahi kutenguaga matokeo. Matokeo ni matokeo. Yawe referee alidanganywa, alifanya nini, lakini anastiki kama ni matokeo ya matokeo husika kwa timu iliyoshinda husika kwa wakati huo. Sio issue ya kuweza kubadilisha. Kwa hiyo zile kamati nao zinahitaji ziwe na zifanyiwe marekebisho. Kwamba inawezekana kama kuna watu walidanganya, matokeo yafutwe. Sasa hiyo ingeleta mgongano mkubwa na ungeleta mabishano makubwa na ingeleta matatizo makubwa. Ndio maana wanaamua ile kuiacha swala la matokeo. Hata CAF, hata vurugu zikitokea kwenye nchi husika, mnapewa labda adhabu ya kufungiwa shabiki kutoingia uwanjani. Umeelewa? Lakini point hazitolewi. Kwamba timu yenu ikicheza washabiki watakuwa waingie uwanjani, lakini timu yenu itakuwa pointi zake ni zile zile ambazo wamezipata, hazitenguliwi. Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba goli halali na tayari Yanga wamepata magoli 4, maana yake hakuna kitakachobadilika.
Yaani shida inakujeje? Sisi tunaweza kusema lile goli sio goli.
Yaani kitu ambacho refari kakishakiidhinisha, sheria inasema kwamba ni kweli, kwa sababu isingekuwa imeidhinisha ilikuwa sio goli. Ndio maana lile kaidhinisha, basi tuseme ni goli, lakini tumeona kabisa kafunga kwa nini? Kwa mkono. Ni matukio ambayo ni matukio kwenye mpira, mambo kama haya yanatokea. Umeona? Unaona kabisa sio goli, lakini sasa kutokana na sheria inasemeje kwamba refa ndio mtu wa mwisho. Akisema ni goli basi ni goli. Ndio maana unakuta hata mtangazaji pale hawezi kuambia ni goli tatu, atakwambia ni goli nne. Hata kama aliona, anakwambia kwa tafsiri ya refari inawezekana aliona au hakuona, lakini timu imepata ushindi. Yeah.
Haji Manara rafiki yako?
Watu wananihusisha sana hivyo na hiyo shida. Hiyo ni tatizo. Watu wanasema Manara, mimi Manara mimi siye kuonana naye huyo. Manara mimi siye kuonana, mimi namuona kwenye vyombo vya habari tu. Umeona bwana? Mimi siye kumuona.
Kwa Manara si rafiki yako.
Watu ndio wanasema hivyo, walio wengi wanasema ni rafiki yangu, lakini mimi siye kuonana naye hata nani bwana.
Hata kuzungumza naye.
Labda inawezekana labda jinsi ninavyozungumzia kuhusu yeye ndio pale tunasema rafiki yangu ya.
Kweli unatamani arejee Simba?
Manara mimi tokea alivyokuwa Simba na alivyokuja Yanga, mimi bado mimi jamaa mimi nampenda. Automatically tu. Tokea alivyokuwa Simba alivyoenda Yanga bado kule kumpenda kwangu hakutatoka. Mimi ni shabiki wake mkubwa sana. Sio, unaelewa mpaka hapo?
Ndio.
Lakini haitahalalisha kwamba akifanya jambo baya tusiseme kwa sababu ni mtu ambaye namfuatilia. Hapana. Hapana.
Kwa hiyo ishu ya jana umeipata aliyoifanya Bwana Haji Manara?
Kwanza nikupe wasifu Haji Manara. Haji Manara ni mtu ambaye mimi napenda sana mtu anajua kuthubutu vitu. Ni mtu ambaye ile sehemu ambayo inawezekana unaweza kuona haiwezekani kwake yeye inawezekana.
Yeah.
Sasa ndio vitu watu kama wanawapenda. Mimi kuna watu nawapendaga ambao wanavithubutu. Mimi namuogopa sana mtu ambaye mimi hana uthubutu. Mungu naye anapendaga sana mtu ambaye anathubutu. Ndio maana akasema kwamba usiogope. Umeelewa? Imeandikwa usiogope, ina maana kila siku unapokucha imeandikwa usiogope, usiogope, usiogope. Usiogope na hofu ndio watu wanapata matatizo. Watu maskini wanatokana na hofu. Umeelewa? Sasa yule bwana nimeanza kumfuatilia toka siku nyingi. Ni mtu ambaye anajaribisha, likishindikana lakini amejaribisha. Ni mtu ambaye mimi kwangu mimi namkubali sana yule Manara.
Unamkubali sana.
Pamoja na kusema yuko Yanga, lakini haimtolei kusema kwamba nitashindwa kumkubali kwa sababu yuko Yanga. Hapana. Mbona mimi hata watu ambao wako Yanga mimi nawakubali. Yaani mimi ukifanya kitu tofauti na watu wengine wanavyofanya nakubali. Mfano kama engineer. Engineer mimi namuelewa sana.
Unamuelewa sana.
Sana. Ni kijana ambaye naye anajua kuthubutu.
Ila Yanga unaichukia.
Automatically Yanga siipendi. Ila mimi napenda utendaji. Yaani mtu ambaye anathubutu kitu, huyu mtu ni mtu wa kumheshimu na huyo mtu inabidi umkubali. Yeah. Sasa Manara kwa kauli yake ile ya jana,
Ndio.
kumbuka mtu katoka kwenye mpira, katoka kwenye mechi. Maana bana, labda ana tempo zake. Unapomwambia oh bwana sogeza hiyo gari hapo, toka hapo na nini, unaona ile kitu ilimtoa kwenye njia. Hivi unajua mtu unaweza kuzungumza, mtu akakwambia jambo la kawaida lakini ukatoka kwenye njia, bado ukagundua pale niliteleza.
Tereza.
Lakini kitu kilichofanyika ni kwamba kitu alichofanya mimi sioni kosa lolote alilofanya.
Huoni kosa lolote mbona kwenye mitandao ya kijamii anakosolewa sana?
Watu ndio watamkosoa, lakini mimi sioni kosa lake. Kwa yeye alivyoona, yeye ameona ni sahihi.
Au kwa vile unamkubali sana Manara, huoni hata kosa alilofanya labda?
Hiyo hapana, lakini mimi naona kwamba vitu alichofanya ni kughaflikiwa. Yaani mtu anaweza ukaenda ukakutana na mtu ukashangaa unamsalimia afu akakujibu vibaya. Kwa siku ile muache huyo mtu hayuko sawa.